Ni kwamba zile kelele za mashabiki wa Simba katika kona mbalimbali za huko mtaani zinaweza kuwa zimezimwa baada ya timu yao kukubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa watani wao Yanga katika mechi ya dabi iliyochezwa juzi Jumapili katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo wa aina yake Yanga mbali na kupata bao hilo moja, walionekana kuwa bora zaidi katika maeneo mengi ambayo yalipelekea wao kupata pointi tatu mbele ya watani zao Simba, ambao kabla ya mechi wao walipewa nafasi ya juu kabisa kushinda kutokana na matokeo mazuri walokuwa wakipata kwenye michezo ya nyuma na uimara wa kikosi hicho. Lakini katika mechi hiyo kupitia gazeti maarufu kabisa la Mwanaspoti ilikuwa ikiwafuatilia kwa karibu wachezaji wawili nyota Bernardo Morrison wa Yanga na Luis Miquissone ambao kila mmoja alitoa mchango wake. Tukianza na Morrison, anasema kiatu alichochezea kililetwa na mkewe nchini Afrika Kusini. Alicheza akiwa na maumivu ya mguu ambayo alimfanya kukosa baadhi hata mazoezi na wenzio kabla, na ndiyo sababu ya kocha kumtumia dakika 55 na hivyo akatolewa, nafasi yake ikachukuliwa na Patrick Sibomana. Katika mchezo huo Morrison alikuwa mwiba wa safu ya ulinzi ya Simba ambapo aliwapiga vyenga vya maudhi na kuhusika katika mashambulizi, lakini pia aliweza kutoa pasi 16 ambazo 11 zilifika kwa walengwa huku 5 zikizuiliwa na wachezaji wa Simba. Alitolewa mara moja na hivyo nafasi yake ikaweza kuchukuliwa na Patrick Sibomana. Lakini tukio lingine kubwa ambalo Morrison alikutana nalo, alipigiwa pasi ndani ya boksi akiwa amepiga shuti ambalo lilikuwa linakwenda nyavuni kama si ubora wa beki wa kushoto wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala ambaye aliokoa mpira huo kwa kuzuia, pengine wangeweza kufunga bao hilo. Baada ya matukio yote hayo, alionyesha ubora wake dakika 44 kipindi cha kwanza baada ya kuchezewa faulo na kiungo mshambuliaji wa Simba Jonas Mkude nje kidogo ya boksi na kwenda kupiga mpira huo uliomshinda Aishi Manula na kuitinga moja kwa moja nyavuni. Bao hilo la Morrison lilikuwa ni bora kutokana na aina yake ya kupiga mpira huo uliokufa na kumshinda mlinda mlango Aishi Manula. Ni moja ya makipa bora hapa nchini, lakini kuendelea kuwapa raha mashabiki wa Yanga ambao pengine walikuwa wakitetea mchezaji ama wakimtetea mchezaji wao kufananishwa na Konde Boy wa Simba ni Luis Miquissone. Yes. Lakini dakika zake 55 kwenye mchezo huo wa dabi zilikuwa bora, kwani mbali na kuipa timu yake bao la ushindi, lakini alihusika katika matukio mengi ya kimsingi kama kuanzisha mashambulizi, kupiga pasi nyingi zenye macho, lakini pia kuisumbua ngome ya ulinzi ya Simba na mambo mengineyo mengi. Aliweza pia kucheza na akili za wachezaji wa Simba na hata alipotolewa walipumua kwa kiasi fulani. Lakini kwa upande wa Luis hakuwa mchezo rahisi kwake ama hakuwa mchezo mrahisi kwake kutokana na uimara wa safu ya ulinzi ya Yanga pamoja na eneo la kiungo ambalo lilikuwa chachu ya wao kupata ushindi, lakini waliweza kuwazuia wachezaji wote hatari wa Simba ambao walikuwa wakicheza kwenye eneo hilo. Konde Boy alijitahidi kusababisha hatari langoni mwa Yanga, alihusika katika mashambulizi mengi, lakini hakucheza katika kiwango cha juu zaidi pengine kama ambavyo ilitarajiwa na wengi. Alipiga pasi 40 na kati ya hizo 29 zilifika kwa walengwa, wakati 11 zikitibuliwa. Yanga walitumia akili za ziada kumzuia dakika zote 90 na wakaweza kufanikisha hilo. Alipiga shuti kali dakika 29 kipindi cha kwanza ambalo kama si ubora wa Menata Mtacha aliye Walikuwa na uwezo wa kufungwa bao, lakini aliweza kufanya hivyo tena dakika 39 licha ya safu ya ulinzi ya Yanga kumzuia Konde Boy. Licha ya uimara wa Yanga katika maeneo hayo mawili kwa maana ya walinzi na viungo, lakini aliweza kushindana nao na kuna wakati aliweza kuwazidi kwa kupiga pasi na hata chenga ambazo zilikuwa na faida kwa timu yake, ingawa walishindwa kupata bao la kusawazisha au kuongoza wakati wakiwa hawajafungwa. Kiujumla, Konde Boy alikuwa na mchezo mzuri, lakini tatizo lake ni kushindwa kumchezea rafu mara tatizo lake ni kushindwa kutupia tu katika siku hiyo muhimu ya mashabiki. Kuna muda walionekana kumchezea rafu mara kwa mara, lakini kama haitoshi, kila alipokuwa anakwenda au kupokea mpira alikuwa chini ya ulinzi wa wachezaji wa Yanga. Bwana, nikukumbushe hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu, gusa maneno mekundu yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Hii ni kwa ufupi tu kwa yale ambayo pia tumeweza kuyaona na tukaona sio vibaya kukushirikisha. Sina la ziada, nikutakie utazamaji wetu wa vipindi vingine. Lakini pia kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel hii, gusa maneno mekundu yanasomeka subscribe, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Asante na nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Asante.